Rais wa wapanda daradara hapa Tanzania, mzee wa Jambia Wilson ORUMA anasema Young Africans walichokifanya kwa uzinduzi huu wa jezi mpya wa msimu ujao kwa ajili ya 2023 2024 ni wamekopi na kupesti kutoka kwa PSG Kits, jezi ambazo zimekuwa zikitumika katika msimu uliopita, jezi ambayo ilikuwa inaonyesha chini ina mistari mitatu, mweupe, mwekundu alafu mweupe, kama ambavyo jezi ya Young Africans inaonekana jezi ya dark blue ile kama ni nyeusi nyeusi fulani hivi, ikiwa na mistari mitatu, wa njano, mweusi na wa njano pia, kitu ambacho kimepelekea Wilson ORUMA mzee wa Jambia aseme eti huu uzi mpya wa Young Africa ndo upo humu kwenye uzi wa PSG. Hilo ni swali ambalo ameuliza Wilson ORUMA kwamba Young Africans uzi ambao wameutoa upo ndani ya jezi ya PSG. Kikubwa zaidi, hakuna mfanano wa jezi ya Young Africans na jezi ya PSG. Ukiangalia vizuri mistari ya Young Africans kwenye t-shirt ambazo zilikuwa ni za PSG, hakuna mistari hiyo, ipo kwenye bukta, kitu ambacho Young Africans hawajafanya. Lakini pia ukiangalia kala ambayo ni ya shingo ya jezi ya Young Africans na kala ya jezi ya PSG, wao juu kuna mistari meupe mitatu, miwili meupe, moja mwekundu, lakini kwa Young Africans ni mstari mmoja wa rangi ya njano ambao ukiwa sio raundi, una kama sehemu pale mbele imekutana, lakini kwa PSG ni raundi kabisa, haina sehemu kama ya Young Africans. Hivyo basi uchambuzi huo ambao mimi nimeutumia ni Wilson ORUMA ambaye ameuliza uzi mpya wa Young Africans upo ndani ya uzi wa PSG, na ni kwa nini maswali mengi huwa yanaibuka mara baada ya uzinduzi wa jezi mpya za Young Africans, watu kufananisha na jezi kwamba wamekopi na kupesti kutoka sehemu nyingine. Weka maoni yako.